Nyinyi wote mbwa, malaya nyinyi. Huyo malaya nimemfunua, nimemjaza.
Dada, sasa sikiliza basi.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke.
Mume wangu, mimi sina pa kwenda. Unajua mimi sina pa kwenda.
Unasemaje?
Sikiza, hii tunatatua kesi.
Tunatatua kesi wewe kama nani?
Yes, it's me Zompa again, kama kawa, kama dawa, kama kawaida bwana, niko pande za Morogoro, niko Moro Town. Na hapa pande fulani hivi wanapaita Super Bites. Yeah. E bwana, watu wa Morogoro, niko Morogoro. Niko hapa mpaka kieleweke. Yani mibaruzo tu. Yana na package ya kutosha kwa sababu na washikaji kibao wamenicheki hapa. Leo niko na ma brother hapa, nikasema sisafiri peke yangu. Nimesafiri na ndugu yangu ambaye nilikutana naye huku huku Morogoro, Kidali.
Yeah. Hey, Chris Anti hapo.
Ya sasa jamani, tuko na matukio mengi sana, lakini leo niko na my brother hapa kama unavyomuona yuko katikati hapa. Alinipigia simu mara kadhaa, alinielekeza changamoto yake, na kwa bahati nzuri ama mbaya nilichelewa kuja Morogoro, lakini kwa sababu kwa sasa ndo tumekutana naye, basi ngoja tumsikilize kwamba ana changamoto gani ya, alafu tujue ya the way ambavyo tunaweza tukaiweka sawa. Karibu sana ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani na changamoto yako pia imekaa kaa vipi?
Bwana, kwanza nawashukuru sana kwa ujio wenu hapa. Mimi kwa majina wananiita Vincent, ila almaarufu kama Iche, ndio jina linalofahamika sana.
Hija.
Iche, Iche.
Icha.
E, Iche.
Iche. Hiche. Sasa.
Moja ya changamoto nilionao ni kuhusiana na mahusiano yangu. Of course nina mke ambaye nimemwoa. Lakini shida iliyotokea ni kwamba kuna siku moja nilikuwa natoka kazini, ilikuwa majira kama saa 2. Nimetoka zangu kazini, nimefika maskani pale, nikachill sebleni. Mama mtu muda huo yupo zake pale anaseseti majambo ni kuhusu msosi ni. Sasa kuna moja na mbili yupo pembeni yangu hapa hivi, alikuwa ameinjika chakula, nakumbuka hiyo siku.
Ndio.
Bila shaka ilikuwa ni nyama.
Ndio.
Nakumbuka vizuri sana. Ile nyama haikufikia stage ya kuungua, ila niseme kama vile ilikuwa imeshikia kwenye sufuria hivi.
Ndio.
Sasa ilimbidi anyanyuke kwenda kufanya nini? Kwenda kuipua. Sasa wakati kanyanyuka, kwa bahati mbaya, yaani niseme si ni bahati mbaya, yaani sijui niweke vipi, aliacha simu yake mezani, hizi simu za iPhone. Ghafla bin vu, wakati ameshaondoka, kuna message iliingia. Moja ya desturi yangu mimi, sipendi kusoma message.
Ndio.
Yaani hususan za mke wangu. Yaani kiufupi sishikage simu, ila sijui siku ilikuwaje. Kuna message ikaingia. iPhone nazifahamu najua. Message ikiingia inaweza ikachukua muda mrefu sana. Yaani mpaka kuja kuna ni ile screen pale kuna ni kuzima. Sasa siku hiyo message imeingia. Ile kucheki hivi kidogo ikaka vile kanitatiza. Maana pa vipi kuhusu? Si unaelewa? Sasa mimi nikawa vile yaani sielewi.
Ilikuwa message inasema vipi kuhusu nini?
Yaani vipi kuhusu mtoto? Anaendeleaje? Si unaelewa? Sasa nikawa niko shocked juu ya ile message. Kwa sababu yani nikashindwa kuelewa huyu ni mke wangu, sio? Na mimi ndo najua ni mjamzito na ni wa kwangu mimi, sio? Sasa inakuwaje pana message inakuja eti nasema vipi kuhusu mtoto anaendeleaje?
Kwa maana hiyo ukajiuliza kwamba je, kashawahi kuzaa?
Of course.
Ana mtoto ambaye ni wa mtu mwingine? Ama ukajiuliza je, mtoto huyo ambaye anazungumziwa ndio huyo ambaye yuko tumboni?
Yaani nijiuliza maswali mengi sana brother.
Yeah.
Na nikajikuta ni ghafla ni hali yangu ikabadilika.
Ndio.
Alafu mimi ni mtu wa hasira sana.
Ile namba ilikuwa imeseviwa?
Yes, of course namba iliseviwa. Namba iliseviwa. Ila kitu nilichokifanya mimi nilichukua ile namba nikaishi nayo.
Baada hapo mimi nikanyamaza kimya, sikumuuliza kitu chochote kile yule mwanamke. Basi mambo mengine yakaendelea, muda wa kulala ulipofika, tukaingia chumbani tukalala. Mwenzangu yani anakoroma, yani hana hata habari, ila binafsi yani moyoni naumia, yani moyoni naumia kishenzi, yani kuna mvutano hivi, yani imekaaje, sio? Kwa sababu ukiangalia yani huu mwanamke, yani chochote kinachomhusu yeye, ndio kwenye maisha yake, yani ni mimi, yani mimi ndiye nimfanyia. Ana changamoto nyingi sana akazipitia, yani mimi ndiye nilisolve changamoto zake, yani mpaka leo hii anasimama hivi, anaonekana nini, anatoka huko nje watu, yani mimi ndiye nahusika kwenye hili jambo.
Ndio.
Sasa yani kile kitu kiliniumiza sana, ila nilichokifanya mimi nikakunja nafsi, nikameza rozari, nikasema ngoja pakuche. Kweli kwa hivyo kucha tu moja kwa moja nikaanza na yule aliyetuma message. Mimi nikamtafuta mshikaji peaceful tu, nikamtafuta kweli, nikaongea naye, tukapeana location wapi tutakutana.
Ndio.
Basi uzuri ni kwamba kilichonistaajabisha, yani huyo mshikaji yani anamjua mwanamke wa kwangu, yani mke wangu anamfahamu, yani azifu ni kwamba yeye ndiye aliyemuoa.
Ndio.
Yani ana vitu vingi sana anavijua kwa yule mwanamke, yani mpaka mimi nikawa niko shocked. Si unaelewa brother? Sikutaka kupanic kwa sababu unajua moja ya desturi ambayo nakumbuka sana hata mzazi wangu aliniambia, pindi tu ukikutana na jambo ambalo unahisi kama linakutatiza usikurupuke kwenye kufanya maamuzi.
Ndio.
Mimi sikutaka kukurupuka, ndio, lakini nikaongea na mshikaji nikamwelekeza. Sasa yeye tunaambia ni kwamba inabidi ifikie point tujue suluhu hili jambo.
Ah, wewe na sasa wewe ulimtafuta huyo jamaa ambaye ndo ulikuta message yake, si ndio?
Of course yes.
Na yeye baada ya kumuuliza sasa ni kitu gani ambacho yeye aliweza kukwambia kwamba ndio umeona anaeleza kwamba anamjua sana mke wako kuliko unavyomjua wewe.
Ndio.
Mmekubaliana nini sasa wewe na huyo jamaa?
Kitu ambacho tulichokubaliana, si ndivyo? Kwamba tumuite binti. Yaani kwa maana kwamba mimi naye tukae hivi tukubaliane, tutafute location, si ndivyo? Yule ataitwa aje mpaka pale. Lengo ni kwamba atueleze kwamba je, ule ujauzito ni wa nani?
Ah, kwa maana hiyo kwamba wewe na huyo mshikaji, tuseme huyo mwanaume mwenzako, nyie mlielewana tu fresh, hamjagombana, mmetafutana tu kiamani.
Of course hiyo ndio desturi yangu kwa sababu mimi sipendi ukorofi.
Ndio.
Yaani mimi sipendi ukorofi. Na hata yule mwanamke wangu anafahamu.
Kwa na mshikaji naye katika kupiga piga naye story alikuwa anajua kama labda yule mwanamke ni wa kwako ama yule mwanamke alikuwa hajamueleza hicho kitu.
Sasa sijajua, unajua wanawake na mambo mengi sana.
Ndio.
Unakuta mwanamke kaolewa, lakini akiwa nje huko anaweza kusema kwamba hajaolewa, yupo single. Kwa hiyo mimi sijajua, yani sijajua, yani ni kigezo gani kilichotumika.
Na vipi kuhusu mshikaji, hakushangaa ni kuona kwamba yule mwanamke yule ni mwanamke wako? Kwani ulivyompa ile taarifa, bwana, mimi nimekuta message kwenye simu ya mwanamke wangu. Hajashangaa hicho kitu kwamba kuona jamaa alikuwa hajui labda yule mwanamke ni mwanamke wa mtu, ama kipindi anamfuata alikuwa anajua tayari ni mke wa mtu? Ndio hicho nataka kukijua.
Mwanzoni wakati namtafuta, ndivyo. Of course jamaa alipanic. Alipanic sana kwa sababu hata wakati tunaenda hivi nataka nikutane naye, yaani jamaa alionyesha kama vile ni mtu fulani hivi, kuna jambo fulani nataka kulianzisha, sio?
Ndio.
Lakini mimi nikamweleza, nikamwambia iko hivi, huyu unayewasiliana naye mara kwa mara, huyu mimi ni mke wangu, Ndivyo, mke wa halali, yaani mke wa ndoa, kwa maana kwamba kwa anafahamika, kwetu anafahamika.
Ndio. Ndio.
Nimefuata procedure zote, si ndivyo, za kuishi naye kama mke na mume, ndivyo.
Ndio.
Mimi nikamweleza kila kitu. Of course ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana wewe kunielewa, lakini Mwisho wa siku alikuja kunielewa, ila kwa ugumu sana.
Ndio.
Kwa ugumu sana, kwa maana kwamba kuna baadhi ya mambo nijaribu kumuonyesha kama ushahidi. Basi baada hapo hivi alichosema ni kwamba tumuite binti. Tumuite tukae naye chini hapa, alafu kisha tumuulize. Tumuoje kwamba tujue hii mimba ni ya nani. Kwa sababu siwezi nikasema moja kwa moja kwamba ni ya kwangu mimi wakati kuna message imeingia huko inasema kabisa. Yaani mtu anaulizia habari ya mtoto. Yaani mtu anaulizia habari.
Na huyo mshikaji kama hivyo anahudumia maana yake hiyo mimba, si ndio?
Ina maana mpaka mtu anakuwa na ujasiri wa kumuulizia hali ya mtoto inavyoendelea, means ni kwamba huyu mtu anahudumia. Ndivyo. Yaani huyu mtu ana take care kwa hiki kiumbe. Si unaelewa? Na ndio maana huyu mtu anakuwa na nguvu. Ila kama angekuwa hati nguvu kwenye huduma, sidhani kama angeulizia jambo kama. Yaani siku zote mtu ambaye anamhudumia mtu lazima awe na ujasiri. Na ndio maana yule ameweza kutuma message kuulizia kiumbe chake kinaendelea.
Ndio.
Bro, naomba nikuulize kitu. Yaani wewe uliwezaje kuvumilia kulala usiku mzima na mwanamke ambaye unajua amekusaliti? Maana hapo ni amekusaliti.
Dadangu umejaza mpaka inamwagika.
Yaani ulale usiku mzima huku unamwangalia bro. Hivyo ulikuwa unawaza nini?
Mambo ya Morogoro.
Maana ndo mambo tunayakutaga kwenye magazeti unajua. Wewe uliwezaje bro?
Of course, yani of course ilikuwa ngumu sana brother. Of course si jambo rahisi sana. Yaani si jambo rahisi kwa maana kwamba najua ungekuwa wewe usingeweza. Aidha ungempiga, yaani ungemfanyia fujo aina yoyote ile. Lakini mimi huwa naishi kwenye tuseme si niekeje, tuseme si ndo maagizo, yani yale ambayo yani si nana nilivyo leo na wazazi ni kwamba unapokutana na jambo ambalo una ukakasi nalo, si ndivyo? Kwa maana kwamba huna uhakika na majibu yako, usifanye jambo lolote ile mpaka utakapokuwa na uhakika, kwa maana kwamba ushahidi kila kitu utakapokuwa umekamilisha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, kwa kuwa sina uhakika na lile jambo, ila ni message tu, si ndivyo? Ni message tu iliyoingia, sina uhakika na lile jambo. Kwa hiyo nikasema acha nivumilie, usiku huu upite uishe, alafu kisha mimi nitaanza kufanya uchunguzi wangu wa taratibu wa taratibu, kwa maana kwamba kumtafuta huyu aliyetuma hii message. Nikishajiridhisha kwamba kweli hili jambo niliko hivi, basi mimi ndio nitakapoamua kufanya maamuzi.
Okay bro, umejitahidi sana. Yaani kiukweli, yani Bwana Zompa anahitaji pongezi kwa sababu ni wanadamu wachache sana huwa wanatumia kwanza, wakikutana na tatizo wanaziweka hisia pembeni, wanatumia akili. Yaani watu wengi, sababu akili huwa ina tabia ya kuonesha matokeo ya hicho utakachokifanya. Lakini wengi huwa wanafanya vitu kwa miemko. Miemko tunaikuta umeua, afu umeua, akili ndio inarudi na kuonyesha utafungwa, ndio unaanza kukimbia. Kwa hiyo bro, kwa hilo hongera sana. Sasa
Mwanangu hongera, lakini pia mwanangu pole sana. Pole sana kwa sababu mke anauma sana. Unajua mke tofauti na tuseme angekuwa labda demu tu ambaye unaishi naye namna gani vipi, lakini unasema kwamba mke kidogo inakuwa na uzito wake, umeona bwana. Kwa hiyo mwanangu, kama ulivyosema, uliweza kukabiliana na mshikaji, mmekutana, lakini pia mlizungumza na mkakubaliana hapo kwamba mkutane na huyo demu, si ndio? Mkutane na demu, eti demu, mkutane na mke wako pamoja na mshikaji ili aweze kusema kwamba ujauzito ni wana. Swala ndo lilikuwa hivyo. Jamani, nafikiri mmemsikiliza ndugu yangu Vincent hapa, amejieleza vyema kabisa, amezungumza kutokana na changamoto ambayo yeye ameweza kukutana nayo, na bwana aliweza kunitafuta baada ya mimi juzi kati hapa kuposti ile video yangu ambayo nilikuwa niko na kina Chike tukizungumza sababu ya kusababisha kwa nini single mothers wanaongezeka sana katika mazingira yetu ambayo tunaishi kila siku. Baada ya kuposti ile video, mshikaji alinitafuta akanieleza, bwana, na mimi na tukio langu umeona linafanana na mada ambayo mlikuwa mmetoka kuizungumza hapo, nimeiona. Umeona?
Kwa hiyo niwasiliana na mshikaji, niweza kwa ufupi, lakini nikamleta hapa nikaona nairudie tena story na nyinyi ili muweze kuelewa kitu gani ambacho yeye ameweza kukutana nacho. Kwa hiyo situation ambayo tuko nayo sasa hivi, bwana Vincent hapa ya mke wake ana hiyo changamoto. Umeona, ambayo yeye hajui sasa ujauzito ni wa kwake ama ni wa huyo mshikaji. Lakini kwa bahati nzuri yeye mwenyewe alimfesi mshikaji, wamekutana na wakakubaliana wamlete mwanamke kati. Ndio swali kwa hivyo bwana mkubwa. Kwa situation ambayo tuko nayo sasa hivi nataka nimuulize bwana Vincent, je, inawezekana leo ukatuvutia huyo mshikaji hapa ama yuko wapi sisi tumfuate ili na yeye aje tuzungumze naye juu ya hili, pengine naye kuna kitu anaweza katusaidia. Na ikiwezekana pia leo hii hii tumpate na mkeo ili tujue jambo hili tunaweza vipi kuliweka sawa ama vipi ambao tunaweza tukalimaliza. Tunaweza kumpata jamaa leo ama uliwasiliana naye. Maana nilikwambia kama unaweza kumcheki mcheki. Vipi sasa ulimgusa ama?
Jamani, niliwasiliana naye.
Ndio.
Ya, niliongea naye. Na alinipa ushirikiano.
Na kipindi unakuja hapo ulimgusa? Ulimwambiaje?
Nilimwelekeza kila kitu.
Ulimwelekeza eh?
Nilimwelekeza location ile nilipo. Na amesema
Sasa kama ndio hivyo mpigie. Uzuri wake mshikaji jamani alishaelekezwa kila kitu na amesema anakuja. Kwa mwanangu hapa Visi anamvutia waya. Mpigie jamaa muelekeze ama muulize amefika wapi. Afike hapa na yeye tupige naye story mbili tatu. Na tumsikilize naye mshikaji kwa pengine kuna kitu kipya sisi labda hatukijui. Anaweza akaja hapa akatujuza. Muona bwana, kwa ngoja mshikaji haje tujaribu kuzungumza naye na tuone je jambo hili limekaa kaa vipi. Uzuri wake mshikaji naye pia anaonekana ni mstaarabu, japokuwa bado sijamuona, lakini kama amekubali kutoa ushirikiano kulifuatia hili swala ili ajue na yeye kwamba mtoto yuko katika upande gani ama huo ujauzito uko upande gani, umeona kama anahudumia ama vipi, ndo tutajua hapa. Mshikaji huyu hapa anapigiwa simu na simu inaita, tutamsikiliza.
Hello? Naje mzee? Kama kaa.
Kama kawaida.
Umefika wapi mwanangu? Vincent hapa.
Ndio nipo hapa Msamvu hapa ndo nakaribia hapa Superbite.
Ah. Sawa basi, fanya haraka basi.
Haina shida bosi wangu.
Ya jamani, kama mlivyomsikia mshikaji hapa amesema yuko Msamvu anakuja Superbite, maana yake hayuko mbali, si hapa juu. Ya, sio mbali. Mshikaji anafika. Mimi mwanangu, kitu ambacho naomba nikuombe bwana Vise, sasa nikuombe kitu kimoja mwanangu, kama uliweza kuvumilia na subira ambayo ulikuwa nayo, kama ushashuhudia hiyo message ya ajabu, lakini bado ukalala na mke wako kumuuliza swali, mkaishi tu fresh, umeona moyo huo uliokuwa nao uvumilivu, mimi naomba uendelee kuwa nao mwanangu. Umeona? Yaani tatizo umekutana nalo, lakini pia umeamua kulibeba vizuri. Kwa mimi nakuomba mshikaji atakaofika hapa, busara zako zitumike mwanangu. Unaonekana ni mpole, una shida yoyote. Hivyo hivyo tumpokee mshikaji, tuzungumze naye. Umeona bwana, tupige pige naye story, pengine na yeye pia analo la kutueleza. And then baada ya hapo sasa ndo tuangalie kama inawezekana leo tumvute huyo dada hapa baada ya mshikaji kuja sasa. Tuchukue maelezo yake tumsikie anasemaje, alafu kama inawezekana tumuite huyo bidada ambaye ndo shemeji yetu.
Lazima afike hapa.
Afike hapa tujue inakuwaje. Umeona bwana? Lakini mwanangu pole sana. Pole sana, na kutokana na matukio kama haya mwanangu, wa kwanza sio wewe. Wa kwanza? Kasema?
Mimi message hapa sasa nimpigie.
Kasema umpigie? Mpigie basi, maana Msamvu juu tu hapo, inawezekana kashafika.
Yaani huyu anahitaji pole, anahitaji na hongera.
Ya pole na hongera.
Sana.
Jamani, tumeletewa bila tishu. Umenipokea vizuri kwa shangwe. Mshikaji ametuma message hapa apigiwe jamani, ndio tunampigia hapa. Tumsikie.
Wewe umefika wapi? Upo getini?
Eh.
Ah, wewe njoo ingia.
Haina shida.
Ingia hapo hivi kuna gari hapo utaiona, ingia.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Ah, hapo hapo.
Haya.
Poa poa. Ya, kwa mshikaji kwa sababu ameshafika jamani, anakuja yuko hapo nje. Basi haina shida, acha aje na tuzungumze naye. Hivi haizi akatuzingua mwanangu. Sasa
Hawezi.
Basi sawa. Kwa sababu ni mwanaume mwenzetu, nafikiri tutaelekezana naye tujue tunafanya. Jamani, mshikaji ameshapigiwa simu na amesema amefika, yuko hapo nje. Kwa hiyo anakuja. Umeona bwana? Ya, ngoja tumsubirie mshikaji aje afike naye pia tuzungumze naye tujue jambo Limekaeje jamani? Oya, kipindi unaendelea kuangalia hii video, subscribe. Nimetoka mbali sana kuja Morogoro kuwatafutia content.
Yeah. Ah, yule pale namuona.
Oya, mshikaji huyu hapa anakuja.
Ah ah.
Mshikaji anakuja bonge la mtu.
Bonge la mtu. Kama li Yuda.
Acha useme. Acha kusikia. Eti kama Yuda. Oya mwanetu, karibu bwana. Sikuna kiti hapo? Ah, tunazungumza tu mwanangu, uswaze. Sogea bwana brother, sogea karibu tuzungumze, tuyajenge bwana.
Wewe ina maana bosi umenipigia simu ili tuje kuzalishana ama?
Ah, hamna mwanangu, hamna. Ni swala la kuzungumza tu kama alivyokuelekeza. Asikia kwanza mwanangu, asikia. Tunazungumza tu brother, kuna
Mazungumzo gani? Mpango kurekodiana sijaona.
Kama alivyokuelekeza mshikaji.
Maana ndo kamera ya nini sasa? Hiyo mic vipi?
Mimi nafikiri ukae kwanza tuyajenge.
Njoo kwanza.
Kaa tuyajenge. Kaa tuyajenge.
Ushaongea kiume ndugu yangu au kuna business ambayo
Ndo maana nasema simuona mshikaji ametulia hapa, kwa hamna ubaya wote mwanangu. Muona, yani ni vitu vya kuzungumza.
Basi ananilia.
Ah,